Namba 2, 3 lazima tutafute hapo bado. Kikazi tu sasa ya kuchapa shughuli, kupanda kushuka, wanataka backup strong sana. Haya, unajua saa hizi timu mingi striking inaenda ikiisha. Hata England ukienda, I think striker England ni Gyökeres tu na Haaland. Unaona? Hao wenye wamebaki ni mawinga. Si kama kitambo. Unajua kitambo kila timu ilikuwa na striker. Lukaku, unapata huyu main kabisa. Lakini ukiangalia hii story na striking inaenda ikiisha. So ni kila mtu afunge. Wing anaweza funga. So hapa maybe si lazima tukue na striker, ni kuraise tu.
Ungepewa nafasi ya kunoa timu ama klabu ya Gor Mahia, nini ungefanya tofauti na kocha ambaye yupo wakati huu?
Kitu yenye naweza fanya tofauti nikipewa kukua kocha ama kukununua?
Kukuwa kocha.
Kukua kocha.
Ndio.
Ai! Kukua kocha. Dakika ya 5 kama wajafunga nabadilisha squad yote.
Kila mtu aende nyumbani.
We nikuulize, uko na watu 21, 22 players. Unakumbuka what happened BB Bread?
Yes.
Unajua si ati kocha alifanya kitu ajui. Alisema venye hao wamekaa chini, hiyo salary yenye wanakula ni the same na wale wengine. So wakapewa mechi. That's why uliona hata sisi hatukuvurugana wakati tulifungwa, tulitoka tu. So tushajua benchi yetu hatuwezi tegemea imeoza. Sasa ndio nakwambia, wewe unafikia Man City wanachukuanga league kwa nini? Hebu imagine timu B ya Man City imebeba kina Foden. Hiyo ni timu B. Sasa unaona bench inafaa ikuwe moto hata kushinda wenye first 11. Hiyo pia inaweza change. Inaweza make sure bench iko na wembe yenyewe. Unajua ndio inapeanga player morale kucheza. Unafanya kitu unajua tu mwenzako ako pale. Unaona? Na mwenzako anaweza deliver venye wewe unaweza. So usiweke tu ma bench watu walishakufa wakaamka. Player yani uko tu na wasiwasi akivunjika nani atacheza hapa. Wewe unaona Doku hata kionjwa.